Waliokalia siku ya leo wamejinyima kazi zao, wamekuja ili tusherekee siku ya mwisho kwa ajili ya shosho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bosi, haleluya.
Haleluya.
Lakini wakileta chai utakunywa, lakini Bwana Yesu asifiwe, imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi niko na yangu mawili matatu ya kusema kwa ajili ya shosho na vile huwa tunakaa naye hapa, na hajawahi chokoza mtu, hajawahi gombanisha mtu, na hautampata mahali amekaa kwa vitina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa shosho wa mambo yake madogo madogo ya kukueleza na kukuambia jinsi vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hii nyumba, kama ungeniuliza jambo kwa hii nyumba, mimi ndio naweza kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka Irungu naweza kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile nilikuwa najua shosho, labda mtu mwingine anaweza sema amemjua, lakini mimi najua babu akiwa hai ndiye alikuwa akinituma kwa hii nyumba anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Shosho amekuwa vile vile akiwa free. Ukiingia kwa nyumba yake ilikuwanga free. Bwana Yesu asifiwe sana. Achukue ndizi akupatie ukule. Na mimi nasema kwa upande wa wajukuu, upande wa wajukuu tusherekee siku ya shosho ya leo jinsi vile alivyotuombea siku ile tukiwa hapa, na akasema tushikane twende mbele. Kama baba zetu hawakufanya, wacha sisi tufanye kuanzia mahali alianzia, tuendelee mbele, tusiangalie nyuma. Kuwa serious na vile tumeweka sheria yetu ya kufuata grupu ambaye tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hautaweza kaa kando, sisi tutaendelea mbele, wala ambao tuna focus mbele, na tujikase jinsi vile tumejikasa. Na ninashukuru sana kwa wale ambao walijitokeza kwa kile kitu ambacho waliguza, wakaona wanasindikisha shosho. Inahitaji tu Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Awabariki sana. Wangekuwa hapa wengi, lakini wengine wamekosa fare ya kukuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mmefanya kitu cha kushangaza na kitu kizuri, na muangalie mahali pale na muendelee kuwa mahali pale na mkae mahali pale. Hata baba zetu wakitukosea, tuwarudishe chini, tuwaambie hili hatutaki, hili tunataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awe ni cousin, awe ni sister, awe ni brother, wacha tusemezane, na tukishamaliza mambo ya shosho, tutakaa mahali tuongee mambo yetu, kwa sababu mkienda hatutaonana mahali penye huko. Ikiwa utakosa kukuja hapo, ujiulize ni nini kinakufanya usishirikiane na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Narudia, kama uko hapa wewe ni mjukuu wa shosho, shosho amemaliza hiyo miaka yenye amemaliza, tusherekee siku ya leo kwa furaha na turekebishane mahali ambapo tutakuwa tukikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi nikiwa nakosa, mniambie umekosa. Tujaribu kurekebisha na tusikie wale ambao wamebaki mbele yetu, anti watatu na baba watatu, tena nao wakae chini wasikilizane. Hata sisi wakikaa chini wasikilizane, sisi tutawasapoti na tutakuwa nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafaa tujifunze kwao, ndio tufanye jambo letu huko mbele. Hakuna mtu ataweza jambo peke yake. Watu wamekuja hapa, wamejinyima shughuli zote, wamekuja kutusaidia. Wacha tuweke jina la nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina, mimi ni mtoto wa Agnes Manyano, marehemu Abraham Shigadi, Johnson Azenga Shigadi.
Ibada ya French yosi nende balitsi khukhonya maliga. Mirembe bosi. Mirembe khandi. Ese ndi manyishi kanyala khumoloma lakini sinyala khumoloma kosi ta, ndola buyangu ni kidogo. Shichira buyangu bwanji ni kidogo. Lakini mushere uyu, huyu ni mama mlezi. Hapa penye niko kwa saa hizi, Ni huyu.